Bunge la Wananchi, wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge oye! Hiyo inaitwa public demand. Oyugi, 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 Oyugi. Bunge la Wananchi, slogan yetu huwa ni Bunge la Wananchi, nguvu mashinani. Mimi kama Oyugi naomba nikikuuliza Bunge la Wananchi nijibu nguvu mashinani. Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi. Asanteni sana wanabunge wenzangu. Kuna nyimbo moja Kijaluo inasema, wan waonge wasiwasi, wan wachwado mana tich, wan watimo ang'owa? Sisi tunachapa tu kazi, sisi hatuna wasiwasi. Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi, wanabunge wenzangu, wanabunge wenzangu, wanabunge wenzangu, munajua mzuri ile miti inaruhusiwa mawe mingi na nini? Ile miti ya kuruhusiwa mawe na kila mtu ina nini? Na mimi nataka nianzie nikisema hivi, wale mandugu zangu, wale binadamu wako hapa wanajiita masafara, wale wanasema ni machokora. Kuna siku hiyo jina itawaishia, kuna siku itaisha. Na mimi kama Oyugi, munajua Oyugi maneno yake ni practical. Na mimi sisemi na sitasema ya kwamba nitaanzisha. Hiyo lugha ya nitaanzisha lazima tutatoa hapa bunge. Nimeangalia Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi, iko tu dudu moja inajaribu kufanya nyama ioze, lakini hatutakubali, tuko na fridge. Mimi kama Oyugi nimeona wale vijana wanajiita Gen Z wako hapa, nimeona wazee. Nataka kuhakikishia kambi ya Oyugi ni kambi ya kila mtu. Siasa yangu si siasa ya kijana, si siasa ya mzee, lakini ile lazima tukubali. All this gold, all this gold, all this gold, all this. Hawa wazee wako hapa mbele yetu hawa. Nilikuwa nasikia mkiongea wamenyamaza. Walikuwa wao pia wanataka mtu anaweza waongeleshea rika yao. Wazee, mimi ni rika yenu na hawa ni vijana wetu. Na lazima tufanye kazi pamoja. Nimesikia wao vijana wanasema nini nini, iko kijana moja hapa. Ndugu yangu akikampeni amesema yeye anapingana na chokora, lakini nikimuona yeye pia ni chokora kama sisi. So, nataka kusaidia kwa sababu huyo kijana ni kijana anataka kusaidiwa. Mimi kama ni Oyugi wa practical, huyo kijana mnamjua hapa kuna nguo green. Na huyo kijana najua anateseka. Na kwa sababu unasikia anaongea hivyo, anataka usaidizi. Kuanzia siku ya leo huyo kijana tunamtoa kulala nje na muinua mbele yenu. Kama Oyugi, mimi maneno yangu itakuwa ni practical. Hiyo maneno ya welfare, mimi kama Oyugi nilishaanzishia kitambo. Na nimeanzia 1 month in self welfare. Ukiwa na shida ambayo inajulikana, hata wewe ukifika mahali unajua ni shida, bila hata kuenda kwa watu, ukifika kwa Oyugi nisikie hiyo shida yako, hiyo shida itakuwa imeisha. Mimi kama Oyugi Naomba ule kijana, na nina roho sana ya kumsaidia huyo kijana kwa sababu naona anateseka. Na sitakubali atumiwe. Hii ni wakati ambaye wanabunge wale walalohoi na wale matajiri wote inafaa wafaulu na wasaidike. Hatutakubali. Mimi kama Oyugi sitakubali mtu anabaguliwa kwa jina ya rangi. Unaweza kuwa wewe ni mchafu lakini una nini? Una nini? Bunge la wananchi. Bunge la wananchi. Huyo kijana mimi sifichi. Huyu si rika yangu, ni rika ya mtoto yangu. Mimi Oyugi niko na watoto, nimezaa, nalea, najua shida vile inaumba watu. Huyu kijana ako na shida. Huyu kijana mimi nataka kusaidia yeye mbele yenu hapa. Shida na watu. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Nadhani kila mtu alikuwa hapa wakati rais mwenzangu. Oda, oda, oda. Oda. Bunge la wananchi oye! Bunge la wananchi oye! Mimi naomba mnipe tu dakika kidogo na sikio yenu. Kwa sababu mimi si mtu ambaye nakuja hapa nawapea maneno nikitoka. Mimi pia inasemekana hata kwa Bible ule mtu atakuwa amenyenyekea ya mwisho ndio ataona ufalme wa mbinguni. Ule atakuwa wa mwisho ndio ataona nini? Polo mbinguni. Huyo naomba tupeane masikio. Wamejaribu vile wanaweza. Mpaka wakajaribu kununulia watu uji ndio Oyugi akiongea asikuwe na tension. Lakini Mungu ni nani? Binadamu ni nani ambayo wanaamini kwa Mungu Oyugi? Nawaambia wanabunge wenzangu, sijaanza leo. Naishi leo. Hapa bunge mnajua ikifika Desemba pap, Oyugi apate asipate, amefika na chakula yake anapewa wanabunge wanaenda. Na hamjui nimetoa wapi. Hiyo mnapata Oyugi amefanya. Saa hii tukisimama hapa, tangu hii siasa ianzie hapa kikao, wakuje waseme mbele yenu hapa, kama sio Oyugi na si ati tumepanga, na kuja hapa na nitaongea ndugu yangu, naomba tu niongee. Niongee nisiongee? Wanabunge niongee nisiongee? Nasema hivi wanabunge, na mimi nasema mbele yenu hapa, sijaanza kusaidiana kwa sababu uchaguzi wa bunge. Hii nataka muelewe vizuri. Mimi Oyugi nilianza kusaidiana kitambo sana. Ukisikia Oyugi ni wa madisabled, nimefungua kule ofisi Muthurwa ya walemavu. Si kuwahutumia lakini kuwasaidia. Nimesaidia wengi mpaka ukienda wanawaambia wewe mwenyewe, wewe tusaidie, ile Oyugi hawezi tusaidia, wewe fanya. Watu wanatoroka. Mpaka wanabaki na mimi nashindwa nitafanya hii watu aje. Lakini Mungu naye ni nani anafungua? Wanaendelea kuishi. Nawaomba wanabunge, ikifika wakati, sijasema nitasimama, lakini nyinyi ndio mtaniambia kama Oyugi ametosha kusimama ama tulie. Oyugi asimame asisimame? Wanabunge kwa mkono, mniinulie mkono. Usinidanganye. Usinidanganye. Na hii ni maombi yangu kwenu. Sitaki kusimama sijui nasaidia ama ni nini. Nataka nisimame kama nyinyi wenyewe mmekubali Oyugi simama, uko na mawazo mzuri ya kusaidia bunge. Na hii ni jibu ambayo nyinyi ndio nataka munijibu. Na hii hata mseme Oyugi usimame, hii haitanizuia kusaidia watu, kwa sababu kusaidia watu ni passion ya Oyugi. Kusaidia watu ni hata unifukuze hapa nipatikane na wewe nje kama uko na shida, mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kumaliza hiyo shida.
Wana bunge la wananchi, huyu kijana, kabla hatujasaidia huyu kijana, jana tumesaidia mama moja hapa ambaye alikuja hapa alilia ya kwamba amefungiwa nyumba, na kama huyo mimi, kabla hatujasaidia huyu kijana lazima tueleze vile tumetembea. Jana tukiwa na msichana hapa, kama huyo mmoja anasema ni kipindi, sasa ile machozi ule msichana alikuwa anatoa hapa ya ilikuwa ya nini jamani? Wewe unaweza toa machozi kama ni kipindi? Wanabunge, nataka niwaeleze ya kwamba hapa bunge jana tulichagua mtu mmoja. Tulichagua mtu mmoja ya kutuambia. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria ni kipindi na mchezo Oyugi ananyang'anywa. Hiyo ndio maana niliamua kuchagua mtu mmoja ambaye ripota wa hapa aende na huyo msichana ambaye alikuwa na shida hapa ya nyumba. Akasema nyumba yake imefungwa mwezi 2 na hana chakula. Huyo mwenye alipeleka ile maneno ako hapa, ni huyu kijana. Ameniletea ripoti na kuna video hapa, ako tayari hata kuwaonyesha ya kwamba alitembea na ule mama moja kwa moja. Na kweli alifika pale kwa mlango ya ile mama akapata iko na kifungu ngapi, vifuli ngapi? Vifuli ngapi? Uzuri alikuja akachukua, iko kwa kamera, na wakapata landlord hapo akiwa anajaribu kumwambia the next thing ni vitu zake inatolewa nje bila landlord kujua. Kumbe wanabunge washakuja na pesa kulipia huyu msichana nyumba aingie ndani. Wanabunge, bunge oye! Bunge oye! Wanabunge, ule msichana nyumba yake ilifunguliwa. Ule msichana hata sasa tunaongea ako kwake, anapika kwake, mtoto anaosha ndani ya nyumba, na information tuko naye hapa, na huyu ndugu yetu ndio tulimtuma. Naomba apande juu aseme na mdomo. Kuja, kuja. Huyu ndio tulituma na nyinyi ndio mlimchagua. Mimi nimemkutana naye hapa jioni saa hii, amenieleza, wacha aeleze hata mimi nisikie.
Halo. Bwana asifiwe. Amen. Kama vile mnavyojua, jana nilikuwa nimepewa kazi kidogo, na kama vile nilikuwa nimeahidiwa, endelea. Kama vile nilikuwa nimeahidi, nilipata kufika pale Lakisama. Endelea. Nilifika nyumbani kwa msichana, nilipata nyumba imefungwa na kufuli mbili na wale
Bunge la wananchi, naomba mpeane dakika moja peke yake kwa hii ripoti, kwa sababu mimi Oyugi na sacrifice na nguvu yangu na imani yangu kusaidiana. Tafadhali wacha tupokee ripoti, alafu mimi nitawaondokea. Tafadhali.
Yes, definitely nyumba ilikuwa na kufuli mbili. Msichana anaishi pale Lakisama. Plot inaitwa Gituamba. Na wakati tulifika landlord hata ripoti alikuwa anataka kupiga yule msichana, na after everything video iko kwa group ya Bunge la Mwananchi. Everything is there. The girl is okay. Alipata kwa wale mko kwa group, video iko hapo.
Bunge la wananchi. Bunge la wananchi. Comrade power. Bunge la wananchi. Namalizia nikisema hivi, najua nimewaongelesha sana. Unaweza kuwa mmechoka na maneno zangu, lakini shida wanabunge, ile kelele iko hapa nyuma ya kwamba kuna mwingine tena.
Sawa, haina shida, hata mimi. Hata mimi. Sawa. Na wengine wako. Wasaidie wote. Saidia wote. Saidia wote. Wewe saidia hapo.
Nisaidie wamelemewa, nisiwasaidie. Nisaidie watu ama tutapiga siasa. Nisaidie hapa nisisaidie.
Saidia wote. Saidia wote. Hata huyu mwalimu anataka kusaidiwa hivi. Hata huyu mwalimu anataka. Hata mwalimu asaidiwe. Hata mwalimu. Malizia huyu. Hata huyu mwalimu asaidiwe.
Tunasema hivi, tunamalizia hivi, bunge la wananchi, tunamalizia hivi, tunamalizia hivi bunge la wananchi. Mimi namalizia hivi, mimi kama Oyugi, kama unajua uko na shida yoyote, mlango ya nyumba yangu haijafungwa, na nasema nitakuwa namalizana na shida ya mtu day by day.
Sawa.
Ila watu wote wako na shida, nitamalizana na hii shida, alafu wale pia wako na shida leo waone shida yao kesho na kesho kutwa itakuwa imeisha. Kwa hivyo tunataka kuanzia na huyu kijana, tunataka kuanzia na nani?
Huyu unampatia
Huyu kijana ameng'ang'ana sana katika hii kiwanja, nimeona anaanza kutumiwa vibaya na akona stress mingi, na stress yake na yeye ni kabila yangu. Mimi sitaona giza nikojoe kwa nyumba, sitaona giza nifanye nini Huyu kijana yeye mwenyewe atatueleza shida yake kubwa sana hii duniani ni nini, vile wale wengine wanatuambia, alafu sisi wote tunasikia amesema shida yake ni nini, na Oyugi anamalizia mbele yenu.
Koje kwa nyumba. Sawa. Sema shida yako. Sema shida yako. Na utoe sauti. Usiogope. Ile sauti. Toa sauti. Nyumba yangu ilifungwa on Sunday na toa sauti ya jana. Sawa. Eh? Nyumba yangu ilifungwa on Sunday na Derek alisaidia jana. Mahali pa kulala. Iko sawa. Hivyo. Kazi pia watu wengine wengine usema daktari
Bunge la wananchi,
Huku mashinani.
Wanabunge oye! Wanabunge oye! Wanabunge oye! Ametaja shida yake na mdomo, ametaja ama hajataja?
Amesema na kazi.
Huyu kijana, sisi kama wanabunge hatutaki kujua kama anadanganyana ama anasema ukweli. Ile tunataka yeye alale kwa nyumba na alale usingizi nono, kwa sababu mimi ni mtu wa practical. Huyu kijana tunachukua mtu mmoja ambaye hapa nyinyi ndio mnadhibitisha kama anasema nyumba ilifungwa, huyo.
Huyo wa blue, huyo wa blue. Huyo ni wa blue. Huyo hata aende na watu wa rika yake huyo wa blue.
Tutafanya hivi, tutafanya hivi. Tutafanya hivi, tuko na kameramani yetu ambaye anatumulikia wenye wako na shida tukisaidia, na tutaendelea hivyo hivyo. Huyu kameramani yetu tunamtuma na mtu mmoja waende na huyu asubuhi ama saa hii, si asubuhi, ndio aweze kulala kwa nyumba leo hii.
Ule wa blue.
Tunataka cameraman na mtu mmoja, huyu jamaa elekeze hao mpaka kwa nyumba yake mahali imefungwa. Alafu mimi mwenyewe Oyugi, kwa sababu ya pesa, nitawekea huyu cameraman pesa aweze lipa hiyo nyumba. Na sio peke yake huyu kijana, si pesa ya nyumba peke yake amekosa. Huyu kijana hata kukula anataka kukula, kwa sababu kijana hana kazi. Ile kitu hajasema, hajatuambia ile nyumba analipa ni pesa ngapi. Atuambie ile nyumba ni pesa ngapi.
Wacha aseme, wacha aseme. Haya, amesema ile
Asaidiwe, asisaidiwe, atalipiwa nyumba leo hii. Kama tutapewa jibu ya kwamba ni maneno ya ukweli, atalipiwa nyumba. Lakini kama itapatikana ni ya kwamba kijana anajaribu kutafuta nyumba, tutatafuta nyumba tumlipie nyumba mpya. Apate nyumba. Wanabunge oye! Wanabunge oye! Naona masaa imeyoma. Nawaambia wanabunge tukae na utulivu, wakati ijafika na ikifika, Kabiro ni nyinyi, Kabiro ni nini? Wanabunge nawaomba kwa hayo machache jioni ya leo, Mwenyezi Mungu abariki nyinyi. Asanteni.